Wakieleza tukio hilo, manusura na mashuhuda wa ajali hiyo wamesema majira ya saa 9 usiku wa kuamkia leo, wakati mvua ikiendelea kunyesha, ghafla ilipiga radi na umeme ukakatika, na baada ya kurejea walianza kusikia harufu ya vitu vikiungua.
Ilitokea baada ya radi kupiga na umeme ukawa umezima. Ulipozima, uliporudi ukawa umerudi sijui mkubwa, lakini uliporudi ndo tukashangaa vitu vinaanza kunuka ndani. Tunashukuru tukaanza kuamka, tukapigia yowe, kila mmoja tunaamka, kwa wote tupo salama, hamna hata mmoja aliyepata madhara.
Mimi nikiwa ndani moto ushaingia kabisa ndani wote, yani nauona moto, nikawa nimejifunika na blanketi nasubiria tu naemea dirishani. After hapo baadaye walijitosa wakavunja mlango na mimi ndo nikabeba blanketi nikatoka nimejifunika blanketi ndo nikaweza kupita katikati ya moto.
Akizungumza kwa niaba ya kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji Ramadhani Sebombo, amesema walifanikiwa kuzima moto huo ingawa baadhi ya vyumba na mali zake zimeungua, huku akisisitiza wananchi kutoa taarifa haraka yanapotokea matukio kama hayo ili kunusuru mali zao.
Tulipokea wito wa tukio la moto, ilikuwa ni majira ya saa 9 na dakika 45 usiku, na kwa muda huo tukajiandaa chapu na tukuelekea eneo la tukio kwenda kufanya kile kinachofanyika kwa shughuli zetu za zima moto. Tulipofika tukakuta kweli moto ni mkubwa, tukazima moto huo na tulijitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuokoa vyumba vitano kati ya 9, ila hivyo vinne viliungua na baadhi ya mali au thamani ya vitu viliomo ndani yake.
Kutoka jijini Mbeya, Rebecca Kinyunyu, EATV.